Kaka, matembele yapo?
Ah, matembele. Matembele naona nimeishiwa, lakini unaweza kuchukua mchicha.
Ah, nilikuwa nahitaji matembele.
Ah. Tembele nimeishiwa, labda nakupitishia kesho bwana.
Ah, sawa.
Haina shida dada. Wejipatie mboga za majani. Naam, nakuja.
Mboga za majani unazo?
Ya, zimejaa.
Acha nichague. Nichukue mchicha. Hey. Wewe. Mboga za majani?
Samahani mama.
Hey, jamani.
Samahani. Umesema mafungu mangapi?
Nataka fungu mbili, unaza wapi?
Samahani, samahani, ni uchovu tu. Imebaki fungu moja msusa, labda kama unachukua na mchicha.
Sorry, msusa sasa kachukua, naomba mchicha.
Okay, mchicha fungu mbili.
Yeah.
Na
Shilingi ngapi?
hapo inakuwa 1000 jumla.
Moja.
Yeah.
Sasa nasubiria ila naendea ndani. Wewe kaka, sijakulipa hela, subiria.
Naam. Da. Uchovu sana. Okay, ngoja nisubiri hapo.
Okay, sawa. Kwa ndio hela.
Ila Mungu anaumba kweli. Bado wanawake wazuri wapo. Tamani muone tena. Ila sasa narudi. Niacha hela. Tengeneze mchicha wangu hapo.
Yeah, lakini kaka, unaonekana uko sawa kabisa.
Naam. Ah, unajua bana hizi kazi zetu zinachosha sana. Kwa ni uchovu tu na imani niko sawa. Choka sana.
Sawa, ni kawaida. Maisha ndio hayo.
Ni sawa, asante.
Haya.
Ngoja nimwaishie na huyu mama nani hapo. Mama Yudi. Ah, ndio hivyo ndugu yangu.
Ila mwanangu sasa hivi umekuwa ni msiri.
Kiaje tena kaka?
Mambo yako sasa hivi uniambie mwanangu.
Make kwanza nicheke. Unajua umesema hapo kuna kitu nilikumbusha ndugu yangu.
Kitu gani tena mwanangu?
Juzi kwenye harakati zetu hizi za kila siku mwanangu. Kuna sehemu nimepita nikafungua geti mwanangu. Yaani nilikupiga hodi tu.
We.
Nilibaki mdomo wow.
Acha mwanangu.
Nimefungua geti tu. Kutana na bonge la mtoto mwanangu. Mtoto mkali.
Kwa mwanangu ulilegeza au ulibutua?
Kidogo nitoke bila kulipwa.
Ah. Sasa hapa ndipo tunapofeli kwa biashara zetu hizi ndugu yangu.
Ah, na wewe nawe ushaanza mambo yako. Au mengine ya ziada.
Biashara zetu hazifai kuonga sasa.
Hata kama bana, na huyu akikubali mwanangu.
Eh.
Ah, mimi naoa.
Mwanangu wewe humu hamna muoaji.
Sasa ndio nabaki unasema hivyo kama hamna muoaji, ila mimi naoa. Hebu mpokee mteja kwanza huyo mhudumie.
Sema nini, ngoja nimhudumie mteja. Mama nisaidie kama mfuko hapo. Eh.
Ah, wewe mwanangu. Wewe endelea tu mwanangu na hiyo kazi.
Basi haina noma ndugu yangu. Tutaonana ndugu yangu.
Kaa chini, kaa chini.
Mtaniua jamani, mtaniua, mtaniua blaza. Blaza mtaniua. Ah, blaza, blaza, baiskeli yangu hiyo blaza. Blaza, blaza, baiskeli yangu blaza. Blaza, baiskeli yangu nafanya biashara blaza. Mwe. Baiskeli yangu amechukua na hela. Azimu. Mwenyezi Mungu eh.
Mdogo wangu. Vipi shule unaendeleaje?
Vizuri tu ila bado sijazoea.
Eti Amina na wewe shule ndani? Naitikaga tu napa hela za kula shule mnakula tu. Chekeni, msichekeshe hapa. Kama wewe unadeka sana sana. Tusiandikie mata kitu hivi na huko. Mimi naenda kukagua ndani madaftari yenu.
Hamna shida, mi hapo tu. Hawana la kusema.
Ala. Naambia.
Kwema, habari za hapo nyumbani?
Ah, nzuri, tunamshukuru Mungu.
Familia wazima?
Ah, wote wazima, labda nyie.
Naona uko sebuleni hapo.
Nipo sebuleni hapa, nipo uani hapa, faa tushughuli shughuli tudogo tudogo hapa.
Eh, mambo mengine vipi lakini?
Ah, mambo mengine safi.
Naona ulishapata lunch au ndo bado hata lunch hujapata?
Bado baba.
Aha. Au muda bado?
Muda wenyewe ndio huu. Sema tu kuna shughuli tunaimalizia hapa. Ndio kila mmoja awe na bize zake.
Ah, basi sawa. Swala letu vipi? Maana muda tayari ushaisha.
Swala gani tena? Nishasahau na mambo mengi. Si unanijua tena mimi za mambo mengi.
Eh, sahihi. Maana hapa kwenye nimeangalia kwenye ripoti yako hapo mkopo bado hujakamilisha.
Ah, ule mkopo?
Eh,
Niongezee basi hata muda kidogo.
sasa nikikuongezea huoni kama ofisi huku inaniandama tena?
Yaani samahani, sorry, niongezee tu kidogo. Yaani
Nikuongezee kama muda gani?
nipe wiki moja basi. Baba yake, nipe wiki moja nisaidie. Hali ngumu.
Najua ni hali ngumu, lakini sasa mimi nakuongeza wiki 2.
Unajua ni za
Sawa, utakuwa umenisaidia kwa hilo. Nashukuru sana.
waulize mwanamke
Basi sawa, ubaki na kazi njema.
Sawa. Ah, baadaye.
Haya.
Ah. Alafu nyie mmekaa tu? Hamjamaliza sasa hivi?
Jamani, si lakini tunaendelea.
Wewe nishachanganyikiwa mpaka sasa hivi. Unajua nipigie kwa simu nini? Nyie bado watoto wadogo hamjui kitu. Ha, chukua ile ndoo kateke maji mwagizia pale. Mwagizia pale. Karibia tumalize. Afu ukapike. Nishachanganyikiwa na maisha.
Acha kukaa kama mtoto wa mama, acha kukaa hivyo.
Sawa kaka.
Pambana, pambana kiongozi. Pambana tuende. Jioni imefika, pambana tuende. Acha kulalalala. Wewe kijana, acha uvivu. Kazi haijaisha, amka twende. Tufanye kazi hapa chapu chapu. Oh, njoo, acha umama, njoo, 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 njoo. Njoo uchukue hela yako uondoke. Unalalalala sana wewe. Unalalalala sana.
Nimechoka blaza.
Acha kulalalala. Sasa wewe kijana, njoo uchukue hela yako. Tutaonana kesho, sawa?
Haya.
Umepambana ndugu. Umepambana.
Asante kaka.
Uje kesho tufanye kazi tena.
Haya poa. Saa ngapi vile?
Asubuhi saa 12.
Ah, sawa nitawahi.
Wahi.
Bati. Bati. Bati.
Naam kiongozi.
Njoo mara moja.
Nimechukua wito kaka.
Nadhani leo nimefika tangu jana. Leo ndo nimeanza kuja kufanya kazi hapa. Niliwaachia ofisi. Si ndio?
Ndio.
Na kabla sijaondoka nilihakikisha kila kitu nimekukabidhi na umeona mwenyewe. Si ndivyo?
Yeah.
Sasa hivi tukirudi ndani store, nadhani kuna vitu havipo. Au hujui?
Sijafahamu vitu ambavyo havipo kaka.
Naomba niulize kitu kimoja.
Yeah.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye ofisi?
Ni wewe hapo bosi.
Na nani aliyokabidhi store na ofisi?
Ni wewe pia. Ni wewe pia.
Ni mimi.
Yeah.
Nadhani mara ya kwanza kuna kitu kilipotea ndani, nadhani unajua kabisa. Difu ile gari, tunakumbuka?
Ndio nakumbuka.
Na funguo nilikabidhi wewe. Na kufuli alikuvunjwa. Kwa hiyo tukisema tujiulize mimi na wewe tu, nani amechukua? Au kuna sehemu pale ilitobolewa au kuta ulivunjwa?
Hamna alikuvunja sehemu yoyote.
Haya, leo hii sindahedi hamna na bloko hamna, nani amechukua? Nisema nikuulize. Kwa hiyo mimi nakukabidhi ofisi wewe, na wewe unapata nafasi ya kunibia mimi. Lengo lako ni nini? Niendelee na ofisi au nirudi nyuma na ofisi au nibaki hapa nilipo?
Ah, sijaiba bosi.
Hujaiba nini? Sasa twende ofisini ukanioneshe vitu havipo, vimeenda wapi?
Bosi sifahamu bosi.
Sio ufahamu. Kwa nini usifahamu wakati funguo nayo wewe? Na nimekukabidhi wewe na mamlaka ya ofisi kuonesha hiyo ofisi yote nimekuachia wewe. Wewe ndio unajua kila kitu. Mimi wewe usipojua nani ajue? Mimi ndio nijue ambaye sikuwepo.
Nisamehe.
Nimekuja nimefika, haya nataka nifunge engine ya watu sasa hivi. Anaifunga vipi? Vitu hamna, na tunafanyeje? Wewe usipojua mimi ndo nijue na wakati mimi sikuwepo. Naomba fungue ofisi. Naomba fungue ofisi. Na wewe, na kuanzia leo sihitaji kukuona. Sio kazini, hata maeneo ya kazini kwangu hapa sitaki kabisa kukuona.
Ah, usifanye hivyo bosi.
Sio nisifanye hivyo, wewe usiniombe msamaha. Hauna nafasi tena kuniomba msamaha kwa sababu tushamaliza mimi na wewe tayari.
Bosi, usifanye hivyo bosi.
Hapana, hapana, mimi sio bosi tayari, mimi nimemaliza. Siongeagi sana.
Lakini sijaiba bosi.
Na tunakuelekea nitakuumiza, wewe niache tu niende.
Bosi sijaiba bosi.
Sitaki kusikia jambo lolote.
Bosi. Ah, bosi.
Sitaki kusikia.
Ah.
Nimekwambia nenda nje. Usikae hapo, nenda. Unasubiri nini?
Na mfuko wangu.
Ah, mfuko wako wa nini? Nenda, umepoteza vitu vingapi? Wewe mfuko ndo unasamani kwa vitu vimepotezea.
Bosi, na mfuko wangu.
Nenda nyumbani hivyo hivyo, nenda.
Oa mzee baba.
Wewe niambie jamaa.
Kama kaa.
Kama kawa ise, nipangilie.
Ah, baridi kabisa ni unyama eh.
Vipi gereji panaendelea nini?
Oh, hapa gereji poa, sema ule msela mwanangu mi kama vile nilivyokupanga mwanangu, snitch kinoma yani mwanangu.
Tena kafika yani.
Yaani paka dakika hii hapa mwanangu mimi ninavyokuambia nishamtemesha kazi mwanangu. Chonga sana dakika mwisho paka dakika hii hapa mwanangu nishamtemesha mwanangu.
Au sio?
Mwanangu ndo hivyo.
Sema mwanetu alikuwa sawa sana unajua.
Yaani mwanangu yule alikuwa snitch kinoma mwanangu familia.
Wasara nyama.
Sana dogo.
Ah, fresh.
Baridi yani. Poa. Umeona mwanangu?
Vipi mzigo ule vipi nakuaje sasa? Mwanetu ndio huyo hana kazi, mzigo unakuwaje tunaufanyeje? Maana hakuna chawa mwingine.
We kama vipi, ngoja mida fulani hivi mitatokea kiaskani hapo hivi.
Kanikuta geto mwanangu.
We baridi, mimi nitakuja muda si mrefu tu hapo, nyanya dakika chache tu za kutoka hapa gereji.
Okay, haina noma.
Wasema poa blaza. Poa chawa kibao hapa hivi.
Oa blaza. Blaza.
Ah, mwanangu mwenyewe.
Samahani bana nakukatisha na kazi.
Mambo ni aje wewe?
Aise poa.
Ah, wewe mwanangu niambie.
Aise poa blaza.
Ah, mwanangu mwenyewe.
Naona nimekukatisha na kazi.
Ah, hamna usiwaze. Ni vigari viwili hapo namaliza lakini chako.
Blaza.
Naona kama huko sawa, nipangilie mwanangu.
Ndugu yangu mimi niko magumu kabisa.
Magumu gani tena mwanangu mwenyewe?
Sasa tangu juzi mimi sina kazi kabisa, nilikuwa zunguka mtaani kama mwehu.
Shida nini tena mwanangu?
Mwanangu tangu juzi mshua alivyoingia pale gereji mwanangu.
Ndio. Da. Aise, mwanangu mwenyewe. Usiwaze. Kwanza pole sana. Kwa hiyo ndio moja kwa moja au unarudi tena kazini?
Wakashawaka ni kantimua kabisa, hataki hata nionekane mazingira yake pale.
Da. Sema nini mwanangu mwenyewe? Mimi hapa mwanangu jobu wamejaa watu. Wamejaa watu kibao.
Kibao.
Sema cha kufanya. Mwana chakate kichwa. Aha. Nimemkumbuka. Brother Godfrey nipangilia kwamba kuna kiishu anahitaji kijana wa kufanya naye.
Mwenyewe niunganishe kabisa hata kama ni leo mwanangu mimi niishi kabisa.
Mwanangu mwenyewe. Kwa leo haiwezekani. Sio kabisa kuna vigari vile niko navipiga profile. Sema nini mwanangu mwenyewe? Mimi Molo mwanangu nitakuibukia. Yaani asubuhi mapema. Kabla sijatimba tu job hapa. Na kuibukia tunaenda kwa Brother Geoffrey.
Fanya kweli ndugu yangu,
Usiwaze mwanangu, usiwaze kabisa.
yaani fanya kweli kabisa, maisha yashaangamia ndugu yangu, maisha yameangamia kabisa.
Kwanza umeshakula?
Blaza, nikikwambia sina chochote, sina chochote, hata kugusa sijagusa kabisa.
Mwanangu mwenyewe. Mimi ngoja nikusaidie maisha hapa sawa? Na shilingi 1000 mfukoni mwanangu. Katumie na wewe.
Kwa maisha ndugu yangu, yashaangamia kabisa.
Usiwaze, usiwaze, usiwaze mwanangu mwenyewe. Wewe kaishi nacho mwanangu.
Ah, blaza hapa unyama mwanangu. Yaani hapa mwenyewe umetisha kabisa.
Au sio? Mwanangu mwenyewe.
Nakukubali.
Mwanangu umetisha kabisa yani.
Yaani nakukubali, unajituma sana.
Kwa mwanangu umetisha, umeokoa maisha kabisa ndugu yangu. Yaani hapa maisha yalikuwa shangamia blaza.
Usiwaze, mimi ngoja nirudi nikapige pombe vile vile. Unaelewa? Mwanangu mwenyewe tutasomana, usiwaze, usiwaze, usiwaze mwanangu mwenyewe tutasomana, si unajua?
Umetisha kabisa yani. Haina kweli familia. Familia. Oh, blaza huyu da. Cha maana sana. Ah, umetisha blaza, umetisha kabisa. Blaza. Nilikuwa nawaza buku nzima kabisa, sina cha kufanya. Yaani hapa.